Katika mahojiano hayo, Jenerali Mabeyo ameeleza namna ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoshirikishwa katika ugonjwa wa Rais Magufuli na maneno yake ya mwisho aliyomwelezea kabla ya umauti.
Siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, Mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, kaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Siku hiyo hiyo baada alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, akaniambia niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay au St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema, namuomba Kardinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, shaka asubuhi. Tukamtafuta Kardinali Pengo, alikuwa kwenye ibada, hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Tumeshampelekea na dereva ukaenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kardinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika.
Baada ya umauti, Jenerali Mabeyo ameeleza namna ambavyo walipanga kutoa taarifa za kifo kwa makamu wa rais, familia na umma wa Tanzania.
Sasa tukaanza kustrategize tufanye nini? Nani wa kumwarifu wa kwanza? Makamu wa rais wakati huo hayupo Dar es Salaam, alikuwa Tanga. Waziri mkuu hakuwa Dar es Salaam, nadhani alikuwa Dodoma au somewhere else. Katibu mkuu kiongozi hakuwepo Dar es Salaam, naye alikuwa Dodoma. Kwa hiyo tuliokuwa Dar es Salaam tulikuwa watatu tu. Tukasema kwa kuwa rais yuko Tanga, hebu tumwambie kwanza waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi waje bila kudisclose. Kwa hiyo tukamuomba waziri mkuu aje na katibu mkuu kiongozi. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo, I had to disclose, Mheshimiwa Rais ameshatutoka.
Tukaanza kushauriana tunafanyeje, nani anatakiwa atangaze hizi habari kwenye vyombo vya habari, wananchi wajue. Ndio tukaanza kutafuta katiba sasa inasema nini. Sasa mtu pekee anaweza kutangaza kwenye vyombo vya habari ni makamu wa rais. Ni yeye yuko Tanga, tunamwambiaje?
Jenerali Mabeyo pia ameeleza saa 48 za kuchelewa kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kinyume na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Taski kubwa namna ya kumwapisha rais. Kulikuwa na two thoughts. Aapishwe rais baada ya kuzika au aapishwe rais kabla ya kuzika. Nayo ilikuwa kidogo kana kamjadala. Lakini logic ikaja kwamba kuna marais wengine watatoka nje ya nchi kuja kumzika mwenzao. Watapokelewa na makamu wa rais au na rais? Lazima awepo rais. Ndio maana tukafikia maamuzi kwamba makamu wa rais aapishwe kama rais. Nadhani ndio maana zilipita siku mbili. Kikatiba haitakiwi, within 24 hours itakiwa awe pronounced rais. Sasa 17, 18 ikapita, 19 ndio alikuja kuapishwa. Kulikuwa na majadiliano hapo. Lakini tunashukuru Mungu amelikubali. Lakini namna ya kumwapisha nako kukawa na mjadala, tunamwapishaje?
Kwa sababu hamna experience.
Lakini wengine wakasema isiwe ni ceremony, wengine wakasema iwepo ceremony. Sasa mimi kama mkuu wa majeshi tu nilichosema ni kwamba paredi lazima iwepo, bendera ya amiri jeshi mkuu lazima ipande kwa gwaride. Lakini kidogo kulikuwa na kamvutano, hapana, tuko kwenye msiba, hakuna paredi na inaweza. Akasema huyo ni amiri jeshi mkuu anayeapishwa, asipoapishwa kwa taratibu hizo za kitaifa, jeshi halitamtambua. Hatuna amiri jeshi. Kwa hiyo tukamaliza. That was the transition. Ilikuwa smooth, hapakuwa na marumbano kama ambavyo watu wanataka kuyaweka yapo. Kama yalikuwepo yalikaa huko chini chini. Msimamo ulikuwa mmoja tu.
Kuhusu ni kwa nini Rais Samia ameendelea kuwa amiri jeshi mkuu na si kutumia jina la Amirati, Jenerali Mabeyo amefafanua kuhusu hilo.
Sisi tuliwaambia jeshini hatuna mwanamke. Yaani hatuwa identify as females and males. No. Ndio maana jeshini tuna afisa na askari. Hakuna mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hata amiri jeshi neno lile litabaki kuwa amiri jeshi, ni commander in chief. Hiyo amirati ni kiongozi wa dini. Amirati ni kiongozi wa dini. Nchi za kifalme kule zile zinatawaliwa kidini. Wakisema amirati is fine, lakini kwetu sisi hapana.
Jenerali Mabeyo ameeleza ujasiri wa Rais Samia Suluhu Hassan hasa baada ya kuapishwa kuwa rais, tofauti na wengine walivyomchukulia.
Niseme kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa shupavu, shupavu sana na jasiri, mwenye kujiamini. Mkumbuke ni tofauti na marais wengine walivyoingia madarakani. Wanagombea, manake wamedhamiria kuwa wakuu wa nchi. Yeye hakuwa hivyo, wala hakutarajia kwamba angekuwa rais katika kipindi kile. Kama kulikuwa na mawazo ya kuwa rais, labda angekuwa anayafikiria sasa, au 25, 24 leo na mwakani. Lakini kwa 21 hakuwa na wazo hilo kwamba atakuwa rais. Kwa hiyo hakuwa na mawazo kabisa hata siku moja. Ghafla unaambiwa unakuwa rais. Kwanza la kwanza ni kule kujenga imani kwamba anaweza.
Alipoingia madarakani watu walikuwa na imani tofauti. Wengine wanaona kama hataweza kwa sababu ni mwanamke, na wengine ni kwa sababu ya imani zao.
Hayati Dr. Magufuli alifariki dunia Machi 17, 2021 na Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua kijiti kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Machi 19, 2021.